Andikia jaji mkuu akisema hana imani atapata haki mbele ya majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi, kwani haijulikani nani alitoa idhini ya kuundwa kwa jopo hilo, na kuwa baadhi ya wanasiasa kama vile Oscar Sudi ambaye ni rafiki wa karibu wa Rais Ruto tayari ametangaza kuwa lazima Kindiki aapishwe leo, kuashiria kuwa majaji hao watapendelea upande wa serikali. Kesi hii inatarajiwa kuanzia mwendo wa saa 5 leo. Ndani ya studio nina Javas Bigambo ambaye yuko njiani, Kathy Rungu na Steven Gikonyo, wachambuzi wa maswala ibuka hasa ya siasa, kuchambua maswala mazito yaliyoko kotini. Je, Kithure Kindiki ataapishwa leo au la? Karibu kwa kipindi spesheli. Tuende moja kwa moja hadi mahakamani kwake David Muthoka aweze kutujuza yale ambayo yanajiri. Upande sasa ni wako.
Na tuko mubashara katika Mahakama Kuu ya Milimani ambapo itakapogonga saa 5 kamili kusikizwa kwa kesi zinazopinga kule kubanduliwa kutoka kwenye ofisi ya naibu rais kwa Rigathi Gachagua kutaanza rasmi, na bila shaka majaji watatu wa Mahakama Kuu watakuwa wakisikiza kesi hizo. Hawa ni Jaji Freda Mugambi, Jaji Anthony Mrima pamoja na Jaji Eric Ogola. Na bila shaka hapa maandalizi yashakamilika, bila shaka na uga uko tayari kwa makabiliano ya kisheria kuhusiana na kesi hizo zinazopinga kubanduliwa kwake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutoka ofisini. Na bila shaka tunatarajia makabiliano haya yawe kwa saa kadhaa kama si hadi jioni ya leo. Na bila shaka kuna kesi mbalimbali ambazo zitakuwa zikisikizwa na zishajumuishwa, kesi moja ikiwa kesi inayopinga kuapishwa kwa mrithi wa Gachagua, na tuliona iliyowasilishwa inayopinga kuapishwa kwake Kindiki. Bila shaka kuna kesi nyingine, kesi hii ikiwa ni kesi inayotia doa ule mchakato wa kumwondoa Gachagua ofisini, sio tu katika bunge la kitaifa bali pia katika bunge la seneti. Hivyo basi tutakuwa tukisikiza na kuona jinsi mawakili kutoka pande zote, upande wa serikali na haswa upande wa ofisi ya mwanasheria mkuu pamoja na upande wa mawakili wanaomtetea Gachagua, kuona watakuwa wakiwasilisha malalamishi yepi hapa mbele ya majaji hao watatu, mmoja akiwa ni Anthony Mrima, Eric Ogola pamoja na Freda Mugambi. Kumbuka hili pia lakini linajiri tu saa chache baada ya Gachagua mwenyewe kuwasilisha malalamishi kwa naibu msajili wa mahakama akisema kwamba haelewi ni jinsi gani jopo la majaji hawa watatu liliweza kubuniwa, na pia ni swala ambalo pia tunatarajia kuona likiweza kuzungumziwa na kujadiliwa hapa mahakamani, lakini tunasubiri tu, manake ni takriban dakika 40 kutoka sasa kuona kule kung'oa nanga kwa kusikizwa kwa kesi hizi, kuona itakuwa ikikwenda vipi hapa kotini. Bila shaka ni katika lugha ya kimombo inasemekana last resort. Bila shaka ni kama tu risasi moja tu ambayo sasa Gachagua nayo ya kumwokoa baada ya bunge la kitaifa majuma mawili yaliyopita kumwondoa ofisini na bunge la seneti siku ya Alhamisi wiki iliyopita, bila shaka kukubaliana na wenzao katika bunge la kitaifa kwamba Gachagua anafaa aelekee nyumbani. Kwa hivyo sasa macho yote ni hapa Milimani kuona itakuwa ikikwenda vipi iwapo Gachagua ataponea au bila shaka atakuwa akielekea nyumbani baada ya kusikizwa kwa kesi hizi na bila shaka kuamuliwa kwa kesi hizo. Ni hayo tu kwa sasa kutoka Milimani. Bila shaka macho yetu yako hapa, kamera zetu ziko hapa, kuna kili moja kwa moja yote yatakayokuwa yakifanyika hapa Milimani. Lois Wangoi.
Asante sana David Mothoka. Mtazamaji wangu David Mothoka anatufahamisha kwamba leo ndo risasi ya mwisho ya Riggy G pale mtaani, tunasema leo ni ile siku. Nataka ufanye mtagusano nasi pindi unapoendelea kututizama katika NTV. Nina swali la siku. Je, una imani na mahakama kuwa naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua atapata haki kotini? Je, una imani na mahakama kuwa naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua atapata haki kotini? Fanya mtagusano nasi katika mitandao yetu ya kijamii @NTV Kenya na @Loice Wangoi. Bila shaka mimi ni Loice Wangoi, nawakaribisha kwa moyo mkunjufu pamoja na wageni wangu. Tuanze na aliyefika hapa wa kwanza, Steven Gikonyo. Je, wewe una imani kwamba pale mahakamani naibu wa rais atakuwa akipata haki?
Nina imani kwa sababu sioni sababu ya koti kukosa kumpa haki yake.
Naam. Kathy, una imani?
Hamjambo watazamaji.
Naam.
Ndio, mimi nina imani kuwa koti zetu zina ule uadilifu na kuwa watafuata sheria na katiba yetu ya Kenya, na kwa hivyo watapata haki kupitia koti.
Naam. Naam. Javi, sasa leo ndo ile siku kikuu zaidi ambacho tunafuatilia ni mahakama ya Kerugoya na mahakama ya Milimani. Watakuwa wanatoa mwongozo ikiwa Rigathi Gachagua ataendelea kusikilizwa na kupambania nafasi yake kotini, ama ikiwa basi Kithure Kindiki atapata nafasi ya kuapishwa. Matarajio yako ni yapi siku ya leo?
Asante sana kwa mwaliko.
Naam.
Naweza sema kwamba tangia mfumo wa demokrasia chini ya katiba hii mpya ya mwaka 2010, Wakenya wamezidi kusadikika na katiba hii pamoja na mahakama ama idara ya mahakama.
Naam.
Kwa hivyo kwanza, tukiangalia jinsi ambavyo idara ya mahakama imeweza kufanya uamuzi kwa tashwishi ambazo zimekuwa zikikumba matokeo ya uchaguzi wa urais na Wakenya kuonyesha imani pamoja na vyama vya kisiasa, nadhani kuwa hata uamuzi ule wa leo Wakenya watakuwa na imani na uamuzi huo.
Naam.
Na pili kwamba sasa hivi takriban wiki mbili kumekuwepo na hali ya wasiwasi katika nchi hii kufuatia jambo joto la kisiasa ambalo limekuwa likitokana na masuala haya ya kumng'atua aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani, ambaye ameenda akapiga hodi kwenye malango ya mahakama ili aweze kupata haki.
Naam. Naam. Mahakamani.
Na kwa sababu pia ya ule uamuzi ambao ulikuwa wa kusitisha kuapishwa kwa naibu wa rais ambaye alipendekezwa na Mheshimiwa Rais Profesa Kithure Kindiki, hii imesubiriwa sana leo kwa hamu kwamba je, itakuwa ni swala la mbivu na mbichi kuweza kubainika.
Naam.
Itakuwa kuna wale ambao wamekuwa na wasiwasi kwamba je, uamuzi wa mahakama utamregesha naibu wa rais aliyekuwa wa awali Rigathi Gachagua mamlakani ama yule mteuliwe aliyeteuliwa kuweza kuapishwa rasmi.
Itakuwa ni upi? Ama huyu mteule? Naam.
Ukiangalia katika nadharia za utafsiri wa katiba ambazo nadharia hizo ziko aina mbalimbali, mwongozo dhabiti ni kuwa katika kutekeleza majukumu yake idara ya mahakama inastahili ndiyo kujukumika kwa wananchi, kwa sababu ukiangalia ibara ya 159 inasema kwamba idara inajukumika kuhakikisha kuna haki na inatoa mamlaka hayo toka kwa wananchi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini katika kutekeleza majukumu haswa yale ambao yanagusia masuala ya kisiasa, inastahili kuweza kuwa na kujizuia katika masuala kadhaa.
Naam. Naam.
Na pili, ukiangalia baada ya uamuzi wa seneti imeweza kuashiria kwamba na pamoja na ule uamuzi wa bunge
Bunge. Naam.
kwamba haitaweza kuwa virahisi kwa naibu wa rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua kurejeshwa mamlakani. Lakini je, swala ibuka ni afueni gani bwana Rigathi anatafuta mahakamani?
Mahakamani. Naam.
Kwa sababu sio swala la kuweza kurejeshwa katika kiti kile. Kwa sababu katika swala la majukumu ya seneti, majukumu ya kumng'atua rais ama naibu wa rais ni majukumu ambayo ni ya bunge peke yake, sio jukumu la mahakama.
Naam. La mahakama. Naam.
Na bwana Rigathi ameweza kuomba mahakama kuwa kwa sababu ya hali ya kudhoofika ama kwa sababu ya kuumwa hakuweza kufika mbele ya seneti kuweza kuhojiwa, kujiwasilisha kikamilifu.
Naam.
Lakini kumbuka kwamba tayari alikuwa amepeana hoja zake ambazo ameandika pamoja na zile hati za ambazo sworn affidavits kupitia mawakili wake.
Kupitia mawakili wake. Naam.
Na kwa hivyo mahakama itabidi iangalie kwamba malalamishi yake Ni kujaribu tu kutumia nafasi ya mahakama kuweza kuharibu wakati wa mahakama, ama kuna haki ambayo kweli anaweza pata afueni toka katika idara hiyo ya mahakama.
Ilikiokwa. Naam.
Jambo lingine ni kuwa natarajia sana kwa sababu ya zile hatua ambazo tayari zilikuwa zimeshachukuliwa pamoja na bunge ambayo yana mamlaka, kwamba mahakama huenda kwa uwezekano mkubwa sana ikaweza, katika kimombo tunasema setting aside zile orders ambazo tayari ilikuwa imepeana, na hiyo itafungua mlango kwa Profesa Kindiki kuweza kuapishwa rasmi kama naibu wa rais wa Kenya.
Naam. Walipeana. Naam. Aha. Na Kathy, bila shaka mitizamo ambayo Jarvis ametupa ni kweli kwamba kikatiba tayari naibu wa rais aliyebanduliwa ameng'atuliwa kisheria, lakini sasa amepiga hodi pale mahakamani. Kikuu zaidi anasema aliugua hakupata nafasi ya kuweza kusema moja kwa moja. Je, kutakuwa na tofauti ya mahakama kumpa nafasi hiyo ya kusema moja kwa moja ama vile mawakili wake walivyosema kwa niaba yake basi inatosha?
Tukiangalia koti zetu hata kwa nyakati ambazo tulikuwa na zile kesi ambazo zilienda mpaka Supreme Court, ile ilikuwa ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na pia baadaye kesi zingine ambazo zimejitokeza za aina hii.
Naam. Naam.
Mimi naonelea ya kwamba sioni kama yeye atakuwa na nafasi ya kwenda kuongea mbele ya koti, kwa sababu alikuwa na hiyo opportunity, alikuwa na hiyo wakati ambao ukiniuliza kwangu mimi naona ni kama alitumia vibaya sana, kwa sababu pia ilifika mahali hata mawakili wake wao wenyewe wakasema kuwa watajiondoa na hawatakuwa wakati seneti ilikuwa inaongelelea ile mambo ambayo ilikuwa 11 ambayo ilikuwa inamng'atua katika kiti ule naibu wa rais ambaye alikuweko, Rigathi Gachagua. Kwa hivyo kwangu mimi sioni kama atajitokeza. Naona kuwa mawakili wake watakuwa, naona ako na wengi sana. Lakini nikimaliza niseme ya kuwa mimi naona ni cheche tu za siasa. Naona ni kama ni muda anataka kutupotezea sisi kama Wakenya, na ni vizuri afanye ile kitu tunasema kwa lugha ya Kimombo, accept and move on. Kwa sababu kulingana na vile mambo inachemka na vile inaendelea, hata yeye mwenyewe anaonekana kana kwamba amerusha mkono, na ni kama anaona ile tofauti ambayo iko kati yake na mkubwa wake ambayo ni rais, na pia bunge na seneti, vile anaongea na vile anaashiria maneno, mi naona ya kuwa kwamba yeye ni kusumbua tu, anataka kusumbua, lakini ni kama ame give up, yani amemalizana na hii story, lakini anataka tukae pale tu acheze siasa kidogo.
Naam. Aha. Ndo unaona ndo dakika za mwisho mwisho za mgonjwa hospitalini.
Yes.
Tuje kwako Steven. Tayari kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa Kerugoya na Milimani zimeweza kuwekwa na kujumlishwa katika kesi moja ambayo itasikilizwa na majaji watatu. Hapo jana tulimwona naibu wa rais Rigathi Gachagua akitoa mwongozo kwamba hana imani hata na majaji hawa watatu. Kikuu zaidi akisema haelewi ilikuwaje hili jopo likaundwa na kesi yake kuondolewa Alhamisi hadi siku ya leo. Hapo unaona kutakuwa na utata kidogo, manake mahakamani ndo anabisha hodi, ndo risasi yake ya mwisho, lakini vilevile anasema hapa kwa hawa majaji watatu sina imani na hilo ndo kuu la siku.
Wajua ni kama vile mtu anataka usaidizi, unaenda unabisha mlango kwa mtu, alafu unaanza kumgombanisha kwamba hakufungua mlango vizuri. Sasa mimi sioni hiyo ni jambo mzuri kufanya, kwa sababu hawa ndio wasaidizi wako, hawa ndio ulienda kwa wao upate hiyo usaidizi ama nafuu, lakini sasa unasema hawafai.
Naam.
Sasa hiyo pia ni shida, lakini pia inaonyeshana kwamba hakuwa na imani na National Assembly ama bunge, hakuwa na imani na Senate na sasa tena hana imani na koti.
Senese. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni shida, lakini ni shida pande yake.
Naam.
Vile mi naona tena ni kwamba sijui vile koti inaweza mpa nafasi ya kusikika tena, kwa sababu sasa mambo ya seneti imeisha, ameng'atuliwa. Sasa hata ukienda useme sikusikiliwa vizuri, sielewi, lakini tutangoja tuone vile koti inaweza sema ama iamue kwamba sikizwa tena.
Naam.
Atasikizwa na nani? Wale wale, sio?
Naam. Naam.
Ama kama koti itaamua arudishwe kazini, sioni ikiwezekana, kwa sababu hiyo mambo imeishia kwa Senate.
Kwa seneti. Aha, Jarvis, sasa huyu naibu wa rais alisema hapo jana kwamba ambacho kinamfanya aone kwamba hatapata haki kupitia majaji hawa watatu, kikuu zaidi ni kwamba jaji mkuu hakuhusishwa Na vile vile mawakili wake hawakuhusishwa katika mpango huo wa kuunda jopo hilo. Je, hapo kisheria kunaendaje?
Unajua ulimi wa adabu ni azali ya utu wema, na hiyo adabu ni kama imemkwepa kidogo naibu wa rais.
Naam.
Mtu akiwa katika nafasi ile, kuna jinsi ambavyo inastahili kuweza kuchunga maneno ili asije akaleta uhasama mkubwa na kuchangia pengine mvutano ambao haustahili. Alikuwa ni yeye kiongozi mstahiki na ana haki mbele ya katiba na kutafuta haki mbele ya mahakama.
Naam.
Haki hiyo ambayo tayari mahakama imeonyesha kwamba iko tayari kusikiza upande wote. Hapo awali najua kihistoria Bwana Raila Odinga ambaye amekuwaga ni mtu ambaye haamini mahakama, baada ya kuwa na katiba mpya ameonyesha imani yake katika mahakama. Kwa hivyo hatakuwa wa kwanza kwenda mbele ya mahakama kutafuta haki.
Naam. Naam.
Pili, ukiangalia ibara ya 159 ambayo inabuni idara ya mahakama, establishing the judicature, inaeleza bayana kwamba idara ya mahakama haifai kupata na haitopata mwongozo toka kwa yeyote, na hapa Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni baadhi ya yeyote.
Naam. Yeyote.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anastahili kupeana mwongozo kwa mahakama jinsi ya kutekeleza majukumu yake. Kuna wale ambao mawakili wake na hapo kweli wana haki kuuliza kwamba je, idara ya mahakama na msajili, naibu msajili wa idara ya mahakama kwamba ilikuwaje kuwa kesi ya Milimani na ya Kerugoya zikajumuishwa?
Naam. Naam.
Niulize hivi, walitarajia kwamba idara ya mahakama itaweza kuomba ruhusa ama kujulisha kila mtu pale ambapo inatekeleza majukumu yake ya kindani?
Naam.
Hapo itakuwa ni kama kuuliza swali la kuelekeza mahakama jinsi ya kutekeleza majukumu yao.
Tendakazi wao. Naam. Naam.
Ndiposa niseme hivi kwamba tangu masuala haya yote yaanze, majadiliano yote ambayo yamefanyika na yanazidi kufanyika na yatazidi kufanyika, mahojiano ambayo yatazidi kufanyika, madodoso yote ambayo yamefanyika, yanafanyika na yatazidi kufanyika, yatachangia na yanazidi kuchangia ule uelewi wa wananchi kwa masuala ya katiba, utendakazi wa idara ya mahakama na sehemu ya haki katika idara ya mahakama.
Naam. Naam.
Jambo lingine ni kuwa
Pengine nikukatize hapo kidogo, nina swali. Je, ilikuwa ni haki ama ilikuwa ni kisheria kwa kesi yake naibu wa rais kutoondolewa Kerugoya na kuondolewa Milimani na kujumlishwa na kupelekwa katika jopo hili la majaji watatu bila ya mawakili wake mlalamishi kuweza kujulishwa?
ni desturi ya mahakama kuweza kuangalia zile kesi ambazo zinahusiana zinajadili swala moja na ni kesi ambalo zinashughulikia ombi moja kuweza kujumuishwa.
Naam. Aha.
Tumeona kesi toka Kisumu kwa mfano hapo awali zikijumuishwa pamoja na Naivasha kuletwa Nairobi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni desturi ya mahakama kuangalia kwamba kesi zote zinajumuishwa hivyo, ili kwamba jaji mmoja asisikize kesi akiwa Kisumu, mwingine Naivasha, mwingine Nairobi, na kesi hizo zote zinahusu walalamishi ambalo swala moja, walalamishi wale wale.
Naam. Na swala moja. Aha.
Kwa hivyo kuna busara katika kuweza kujumuisha kesi hizo zote ili kwamba zisikizwe kwa pamoja na jaji mmoja kwa sababu ya masuala ambayo yanagusia.
Naam.
Kwa hivyo swala la mawakili ama baadhi ya washikadau ambao ni wandani wa Bwana Rigathi kuweza kuuliza masuala haya ama masuala haya ibuka, huenda ikachangia tu kuwa ni wasiwasi ambayo imewajaa hadi kooni.
Naam.
Pili, huenda ikawa ni kusudi ya kuweza kutoa imani kwa wafuasi wa Rigathi Gachagua kwa mahakama, iwapo pengine huenda uamuzi
Naam. Ukaenda segemnege.
usiwe kwamba unamfaa.
Naam. Aha, pengine nije kwako Kathy. Je, unaona ni busara na kuna haki kwa kesi hizi kuweza kujumulishwa kutoka Kerugoya Milimani kuwekwa kwa jopo moja, lakini mawakili wake mlalamishi hawajui lolote kuhusiana na hilo? Pengine walipatwa tu ghafla, hawajajipanga.
Kwangu mimi kama mwanakenya, kwa sababu mi si mwanasheria, nimeona hapo awali Kesi zikiwekwa pamoja ambazo zinahusu jambo moja ambalo linatajwa katika koti mingi na zinaletwa pamoja, ndio pia ikuwe rahisi kuchanganyua, ikuwe rahisi kuleta wale ambao wanahusika, kwa sababu hata ukiangalia wale mawakili wake wote, naona wote ni kama wako hapa Nairobi.
Naam. Naam.
So hata hii kitu ambayo walikuwa wanafanya, wanaenda wanaweka kesi pale, kesi pale pengine, nafikiri sasa pia itakuwa rahisi kwao kesi ikiwa hapa Milimani.
Naam.
Ukumbuke pia naibu wa rais yeye mwenyewe ako hapa Nairobi. Kwa hivyo itakuwa rahisi kwa wao wote kutangamana na kuweza kujihusisha katika hii kesi na kuangalia nini kinachoendelea.
Kwake. Naam. Naam.
Lakini kumbuka, kama nilivyosema, nimesema ni kama pia kumekuwa na cheche ambazo mimi naziita ni cheche za kisiasa.
Naam.
Tangu wakati naibu wa rais alipelekwa katika hii njia ambayo ni ya kuondolewa ofisini kwa njia ambayo sisi wote tunaelewa kwa sasa, kumekuwa na kesi 30 ambazo amepeleka kotini moja baada ya nyingine.
Naam.
Swali ambalo mimi nimekuwa nikijiuliza ni kwa nini? Kwa sababu zote zimekuwa zikija na zinagonga mwamba.
Naam.
Zingine inakuja na inagonga mwamba. Na pia unaona anaendelea tu kuleta zingine na zingine. Kwa hivyo naona mimi ni siasa tu wanajaribu kucheza, lakini ni ile wakati tuseme ni kama kipindi cha lala salama, lakini pia wameamua hawatawacha tu hivyo, wataendelea kung'ang'ana na nafikiri ni haki yao.
Naam. Naam.
Kile ambacho yeye anakifanya na kile ambacho mawakili wake wanakifanya, wako na haki ya kufuata hiyo njia.
Naam.
Lakini pia mahakama yetu iko na lazima ifuatilie kitu inaitwa, yani wakati ambao umepeanwa kikatiba kumaliza hii kesi, kwa sababu hatuwezi kuishi sasa, tunasema ni kama wiki mbili wiki tatu ambapo tumekuwa tukiongelelea tu hili swala.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri hili swala likuwe likifika tamati, ndio pia nchi ipate mwelekeo na tuweze kuendelea na kufanya mambo zingine.
Tuweze kuendelea. Aha. Aha. Nije kwako Steven. Sasa huyu naibu wa rais aliyeng'atuliwa kupitia bunge, malalamishi yake makuu amekuwa akisema hapati nafasi ya kuweza kusikilizwa. Pale bunge la seneti aliugua ghafla, akaomba muda zaidi, hivi akakimbilia mahakamani. Sasa mahakamani pia anahoji kwamba pia hajasikilizwa ama hajahusishwa, wakili wake hawajahusishwa, vitu kesi zimeweza kuwekwa kwa mkoba mmoja na kupelekwa katika jopo hili la majaji watatu. Je, hii sauti ambayo amekuwa akitafuta ya kutaka kusikilizwa kupitia kesi hizi kuwekwa kwa pamoja na jopo kuteuliwa bila mawakili wake kuhusishwa, unahisi kwamba ananyimwa nafasi hiyo ya kusikilizwa ama anacheza vile vile siasa? Maanake ni mwanasiasa anayejipata katika mikono ya sheria hivi sasa.
Unajua shida ile kubwa sana iko Kenya ni kwamba mara nyingi tunajaribu kufanya kazi ya wengine.
Naam.
Mtu yuko na kazi yake, lakini unajaribu kuifanya. Ni kama ukiwa kwa barabara unaendesha gari lako, alafu yule jamaa anakuja pande anakuambia "Hey, enda hivi, enda hivi, enda hivi," badala ya kuelekeza gari yake.
Naam. Naam.
Nasema hivyo kusema hivi kwamba hii mambo ya kutaka kusikizwa mahali kwingine ama mahali tofauti haifai hata kidogo, na koti inafanya kazi yake na desturi yake kuleta hizi kesi pamoja.
Naam. Aha. Nirejee kwako Javi. Sasa wikendi hii ilikuwa na mambo mengi tu, na miongoni wa makuu ni Rigathi Gachagua kuweza kunena na taifa. Alitoa malalamishi kadha wa kadha na akasema kwamba kwa mfano usalama wake upo hatarini, ameondolewa vifaa vya usalama ilhali bado ni naibu wa rais, maanake Kithure Kindiki bado hajaapishwa rasmi. Je, ikiwa kesi hii itafika mahakamani, jambo kama hilo linaweza kutumiwa kama kigezo cha serikali kutoonyesha imani ama nia njema na hatua hii ya kumng'atua Rigathi ofisini, maanake tayari wameanza kufanya kazi kana kwamba ndo wanamsindikisha kikamilifu.
Swala hilo muhimu sana kwa sababu kuna wale ambao wamekuwa wakijiuliza kuwa baada ya mahakama kuweza kutoa ilani ama kukomesha kuapishwa kwa naibu wa rais mteule Profesa Kindiki, je, hali halisi ni ipi kuhusu nafasi ya Rigathi Gachagua?
Naam.
Inafaa ieleweke vyema kwamba mahakama haikumregesha katika nafasi ya awali.
Naam.
Mahakama ilizuia kuapishwa na ikasema kwamba masuala yasalie jinsi yalivyo.
Kwa Kithure.
Kusalia jinsi yalivyo ilikuwa kwamba baada ya kung'atuliwa ama kupigwa kura na seneti ya kumng'atua.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi, na haezi kusudia kwamba atabaki na usalama, kikosi chote cha usalama jinsi alivyokuwa kama naibu wa rais.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni kutakuwa na matarajio makubwa sana ambayo haifai kwamba mwananchi wa kawaida aweze kuwa na kulindwa na kikosi kama hicho. Na pili, aliweza kunukuliwa akisema maneno ambayo yameibua hisia tofauti.
Naam.
Kwanza, kwa mfano, amesema kuwa kulikuwa na nia fiche ya kuweza kumhujumu na kumwangamiza.
Naam.
Na mtu katika ngazi ya juu alivyokuwa wakati huo anastahili kuwa ametoa habari na ripoti mara moja.
Naam.
Pili, inaweza pia kuashiria kuwa wale walinzi wake ndio pengine walikuwa wanamhujumu yeye, ama pia wale kwa sababu alikuwa na watu ambao wanamfanyia kazi yeye.
Naam.
Je, walikuwa wapi wakati huo ambapo alikuwa na wasiwasi kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na nia fiche ya kumwangamiza?
Naam.
Ripoti hakutoa. Yeye mwenyewe katika ile kupitia Article 238 ya katiba, ibara ya 238, anaketi katika National Security Council.
Naam.
Alitoa taarifa katika kikao hicho, na itakuwaje kwamba ripoti hizi zianze kuibuka baada ya mwaka ama miezi kadhaa?
Naam. Aha.
Nilikuwa nataka hot water.
Aha. Na mtazamaji wangu, bila shaka picha ambazo unazipata moja kwa moja ni picha za pale Milimani mahakamani, ambapo tunaona naibu wa rais aliyeng'atuliwa kupitia bunge la kitaifa na la seneti amewasili pamoja akiwa na jopo lake la mawakili wanaonekana kusemezana tu, ikiwa ni dakika zao za mwisho mwisho kuweza kupata uamuzi wa ikiwa naibu wa rais aliyebanduliwa mamlakani ana nafasi ya kuweza kuendelea kupambania afisi hiyo ama ndo hivyo kesi hiyo itatupiliwa mbali, na ikiwa hilo litafanyika basi moja kwa moja naibu wa rais mteule Kithure Kindiki huenda akaapishwa siku ya leo. Hivyo basi hizo ni picha za moja kwa moja, lakini nije kwako Kathy. Kuna ambao wana mtizamo tofauti, wanasema masuala ambayo naibu wa rais aliweza kuzungumza siku ya Jumamosi pengine yatatoa mwongozo tofauti, maanake inaonekana kana kwamba hatma yake kisiasa, hata ukiangalia kutoka kwa mdosi wake, ukiangalia pale bungeni, hatma yake tayari imetolewa. Na pale tulimwona akisema hana hata usalama, tulimwona akiendesha gari lake la nyumbani pamoja na familia yake, akisema maisha yake yapo hatarini. Pengine hiyo itakuwa ni ishara ya serikali kuonekana hawana nia njema ama hawafuati sheria kikamilifu kuweza kumruhusu aendelee kupata yale anafaa kupata kama naibu wa rais aliyeng'atuliwa hadi pale atakapoondoka rasmi.
Sasa Lois, nafikiri kitu ya kwanza ni vizuri tuelewe kuwa huyu si naibu wa rais tena, huyu ni naibu wa rais aliyeng'atuliwa.
Aliyeng'atuliwa.
Na kwa hivyo kuna privileges ama kuna yale mambo ambayo alikuwa yeye mwenyewe ya kulindwa na kuwa na wale watu ambao tumeona tukaangalia tukaona ni karibu 100 na kitu ambao walikuwa kwa ofisi yake na mambo kama hayo na mambo mengine tofauti ambayo kwa sasa haezi kuwa yakimfuata. Na sasa hiyo pia ni kitu ambayo sisi wengi ambao wanaelewa siasa tulikuwa tunagoja ifanyike, kwa sababu lazima ingefanyika, ndio apatie fursa ule ambaye anakuja kuchukua ile nafasi kukuwa na yale kukuwa na zile privileges ambazo naibu wa rais anafaa kuwa nazo. Lakini umeniuliza swali ukasema kuwa ile mambo ambayo aliongea siku ya Jumamosi, yale ambayo ni Jumapili nafikiri, yale ambayo aliyaongea pia kusema kuwa hakuweza kwenda sherehe za mashujaa na mambo kama hayo. Mimi nitasema ni tabia ya aliyekuwa naibu wa rais kwenda kwa wananchi, kupeleka mambo yake yote, kupeleka kilio chake, kupeleka maneno na pia kwenda kuonesha raia kana kwamba anagandamizwa. Na hii tumekuwa tukiiona tangu ile wakati ambayo hii kesi yake ilienda katika bunge la kitaifa. Na kwa hivyo mimi hata zile vitu ambazo aliongea sikuona kama ameongea kitu geni, kwa sababu ni tabia yake ya kwenda Kujaribu kucheza na hisia za wananchi, lakini ile kitu, jambo ambalo amesahau ni kuwa sasa hii si siasa, hii ni kesi ambayo iko mbele yake, kwa sababu ikifika ni siasa, siasa unaweza ukacheza namna hiyo, na ikifika ni mambo ya kesi na mambo ambayo iko katika koti, sasa hiyo nayo ni tofauti.
Naam.
Kama mimi angeniomba niwe advisor ama mimi nimpatie ujuzi ama nimueleze tu kile ambacho angeweza kufanya, ningesema ingekuwa vyema kama angenyamaza, angojee vile mahakama itaamua na aonyeshe kuwa pia yeye mwenyewe kama Mkenya wa kawaida, kama Mkenya mwingine, anaheshimu koti.
Naam. Naam, Steven, tunakuja kwako muda si mrefu na ningependa tuongelee ikiwa kesi hii itaweza kuondolewa. Je, itakuwa ni mtizamo upi ama mabadiliko yapi ya kisiasa ya uongozi hapa nchini Kithure Kindiki atakapoapishwa? Lakini mtazamaji wangu, kabla ya hapo, naomba tuelekee majimboni, kaunti ya Nakuru ambapo mwanahabari mwenza Ruth Sarmei yuko tayari kusema na wana Nakuru. Sarmei, ikiwa unanipata uwanjani wako wa Kenya kutoka kaunti ya Nakuru, wanasema nini kuhusiana na hali ya mshike mshike, sheria na siasa wiki hii na haswa siku ya leo? Karibu Sarmei.
Split. Naam, Lois, naungana nawe kutoka eneo la Kabazi ambapo kwa muda mfupi tu tutaweza kusikia maoni ya wakazi wa hapa kuhusiana na kesi ambayo inawasilishwa hii leo mbele ya majaji watatu kule Nairobi kuhusiana na kubanduliwa kwa Gachagua, ambapo Gachagua anatarajiwa tu kujitetea ili aweze ifahamike iwapo ataweza kutetea kiti chake ama bado ile uamuzi wa seneti kumbandua itaendelea. Utaanza kwa majina na utueleze matarajio yako na yale mambo ambayo yanaendelea kotini itakuwa ni yepi? Anza kwa majina.
Kwa majina yangu mimi naitwa Peter Mwangi. Mimi ni mkaazi wa Kabazi, eneo la Subukia constituency. Kwa MP wetu anaitwa Gachobe. Kulingana mimi na maoni yangu, mimi naona hii kesi ya Gachagua vile koti inaichukua, koti haiendi vibaya. Kwa hivyo tuna matarajio ya kwamba kama Gachagua ataenda nyumbani, hii ni sawasawa. Kama Gachagua ataendelea na kazi yake, hii ni sawasawa. Lakini kuna kitu moja nataka kuambia Wakenya mahali popote walipo, tuondoe ukabila. Ile kitu tunatakiwa tuongee ni tuseme ya kwamba hii Kenya kuna mambo mengi yanaendeshwa na wao wabunge, na wao wabunge inaonekana hawatusikizi, kwa sababu hii nchi ni kama imetekwa nyara na wabunge, maseneti. Kwa hivyo kwa kesi ya Gachagua tunaona ya kwamba kuna matarajio kidogo tunangojea kutoka kwa koti. Kama koti haitakuwa compromise na anything, tunatarajia mambo mazuri itatokea. Kama ataenda nyumbani sawa, kama ataenda kwa kazi yake sawa. Sisi kama wananchi wa Kenya tuko na imani na koti zetu.
Tukirejelea yale ambayo yaliendelea seneti hadi wakambandua, maoni yako ni yapi kutokana na huo mjadala ambao ulichukua siku mbili na baadaye Gachagua licha ya kuwa mgonjwa waliendelea na hiyo kura ya kumng'atua uongozini?
Kulingana na maoni yangu, vile kuliendelea pale seneti ni kwamba seneti inaonekana tulikuwa tunatarajia makubwa kutokana na seneti, lakini mwisho mwisho tuliona seneti ililete aibu, kwa sababu mtu ameomba ruhusa, ako hospitali, lakini wakasema ni lazima wataendelea na hiyo impeachment. Na hii impeachment kuna siku ile imepatiwa. Sasa hii mbio yote wa Kenya tunapelekwa na hizi maseneti na bunge ni ya nini? Sawa.
Shukran sana. Haya, utaanza kwa majina, maoni yako kuhusiana na mjadala ama ile kesi ambayo inasikizwa muda mchache kutoka sasa pale kotini ni yepi?
Kwa majina yangu naitwa Virginia Wanjiku kutoka Kabazi. Mimi ni mwanabodaboda. Kwa maoni yangu na vile tumekaa hapa, hii nchi yetu yote kuanzia kona zote, wenye tulichagua kwanza walipeleka tumbo zao kule,
Mtoto kofia, endelee.
walipeleka tumbo zao kule. Maoni wakikuja huku tunawaambia hivi na hivi na hivi, wakifika kule bunge ama kule seneti wanaenda wanaongea vile wanataka, si vile wananchi tumewaambia.
Lakini matarajio yako pale hii leo ni yepi kuhusiana na kung'atuliwa kwa Gachagua, haswa kesi yake inaposikizwa kotini?
Matarajio yangu ni koti isikuwe inapenda tumbo zao, wasikize mtu, wakate kauli vile inafaa na wasikubali hii mambo ya pesa. Unapewa 8,000 unasema vile rais anataka. Kata kauli kulingana na vile wewe umesimama na msimamo wako na vile umesikiza na masikio yako. Una masikio, lazima ukate kauli vile iko.
Juu sasa ukikata kauli vile unataka, hata sisi raia tukiwa huku tunakasirika. Shida hiyo ingine yenye inaendelea kwa hii Kenya. Ukikuja hapa umetumwa kutoka huko ukuje utusikize, sisi tunasikia mambo zenye tu kusema zinafika kule. Sasa ni vizuri serikali, kama serikali tumekutuma kule ufanye kazi, kama wewe ni koti, usikize mtu, usikize mwingine, usikie Gachagua anafaa kuenda nyumbani, unafaa umpeleke kwa sheria, si umchukue saa hii na umpeleke nyumbani.
Aya, shukrani. Tusikize maoni ya mwingine kwa ufupi tu. Anza kwa majina na unatarajia yepi kotini?
Kwa majina yangu naitwa Samuel Ngari. Mimi ni mwana bodaboda hapa Kabazi. Jambo la kwanza ni hili. Matarajio yale mimi niko naye ni kwamba koti kama itasema Gachagua asiende, swali langu kubwa ni hili: watakaa aje na huyu mkubwa? Kwa sababu sasa tunashindwa kama wanamuimpeach akiwa bado kwa hospitali, akiwa amelazwa kwa kitanda, hawataki kujua hadi koti ikimrudisha pale. Swali langu kubwa sana ni hili: watakaa aje? Watafanya aje kazi na huyo mkubwa wake? Sasa hiyo ndio swali yangu kuu.
Aya, wacha tumalizie. Utaanza kwa majina na maoni yako ni yepi ama matarajio yako ni yepi na mambo yanayoendelea kule kotini?
Kwa majina yangu ni Daniel Mokera Jenga, mimi ni mfanyibiashara Kabazi. Mimi ningeomba tu koti ikate kesi ya Gachagua kulingana na kadri na maoni yake, na wasipendelee pande yoyote, wakate wasikize kesi ya Gachagua na waikate kulingana na kadri na venye imeendelea, na wafuate katiba zote, turudi kwa katiba na tuone venye Gachagua tuone venye kauli yake itakavyo katwa na ikatwe kwa Mungu na wawe mbele. Juu wakikata na njia ingine wajue hii nchi sasa venye pahali imefika haiko kwa amani hata kidogo. Kwa hivyo tunaona koti suluhisho yetu sasa tumelalia tu upande moja, tuone koti venye itafanya. Asanteni.
Shukran sana. Naam, Lois, jinsi ulivyosikiza ni kwamba hayo yamekuwa ni maoni ya wakazi wa Kabazi, wengi wao wakieleza wanaimani na yale mambo yatakayoendelea kule mahakamani, wakitarajia kwamba haki itatendwa. Na mmoja hapa ameweza kuuliza iwapo Gachagua ataweza kutetea kiti chake na mahakama itupilie mbali uamuzi wa kumng'atua, ataweza kufanya aje kazi na kiongozi wake? Hilo ni swali ambalo Gachagua pekee anaweza kujibu. Tutazidi tu kukusanya maoni tofauti kutoka maeneo tofauti humu kaunti ya Nakuru na tutawajuza watazamaji wetu pindi tu matukio yatakapochipuka.
Shukran sana Rod Sarmwei, na kabla ya kuendelea kwako Steve, nirejeshe kwako Kathy, nikupe swala hilo ambalo Rod Sarmwei ameweza kulitaja. Kuna Mkenya pale kutoka Nakuru ametoa hoja, amesema hata ingawa mahakama inaweza kumsitiri naibu wa rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua, je, utendakazi wake utakuwa vipi? Maanake ikiwa sasa wanafanya michezo ya kufukuzana paka na panya hospitalini, kotini, bungeni, yeye pamoja na bosi wake, basi hata koti ikistiri aendelee kuketi pale kidogo, utendakazi utakuwa hali gani?
Kwanza ndaanza na kusema ya kwamba
Naam.
itakuwa ngumu. Na mimi kwa maoni yangu sioni kama itawezekana koti kusitiri kuwa aendelee kukaa katika hicho kiti, ukiangalia matukio ambayo yote imekuwa ikiendelea. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mpaka saa hii rais wetu William Ruto yeye bado hajaongea kuhusu hili jambo. In fact, yeye hajatuambia kuwa kuna shida yoyote ambayo iko kati yake na naibu wake. Ile sisi tumekuwa tukiona ni naibu wa rais mwenyewe akituambia kuwa hii mambo yote imepangwa na bosi wake ambaye ni rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo yeye ndiye labda atakuwa akitueleza polepole, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kuongea na ni mtu ambaye anapenda kusema ukweli, hivyo ndio anatuambianga. Kwa hivyo yeye ndiye atatueleza akapata hicho kiti, anafikiri ataweza kufanya kazi namna gani na bosi wake ambaye kwa saa hizi ashatuambia ya kuwa kumekuwa na mipango, hata amefika mahali akatuambia kulikuwa hata na mipango ya kumuumiza na hata mipango ya kujaribu kumuua. Hiyo vitu yote ambayo amekuwa akitueleza tungetaka kujua, lakini niseme hili pia litakuwa funzo kwa wale ambao watakuja baada ya huyu naibu wa rais ambaye alikuwa Rigathi Gachagua, kwa sababu ni vizuri sana mtu ambaye anafanya kazi kama msaidizi wa rais kuelewa ya kwamba yeye si rais. Kwa sababu mimi nikimsikiza naibu wa rais ambaye alikuweko, amekuwa akiongea na kutaka pia sisi ama Wanakenya waamini ya kwamba yeye na rais ni kama walikuwa kitu moja ama wanatoshana, ambayo mimi siamini.
Yani wanahisa sawa.
Kwa hivyo ni kama wanahisa sawa.
Naam.
Nafikiri hicho ndicho Kiswahili sanifu. So hiyo ni kitu ambayo wengi wetu na wale viongozi wengine ambao watakuja baadaye tunahitaji kujifunza. Na pia kujifunza ya kwamba ukiwa katika nafasi ya uongozi kama nafasi ambayo ilikuwa imepewa naibu wa rais huyo ambaye alikuweko, ni vyema kukumbuka kuwa wewe ni mfanyi kazi wa Wakenya wote, ila wewe si naibu wa rais wa mlengo fulani ama region fulani ya Kenya ambayo wewe unashinda kila saa ukituambia juu yake.
Naam. Aha, tusonge kwako Steven, tupe picha. Ikiwa leo hatua ambazo ama hatma ambazo zilikuwa zimetolewa na koti zitaweza kuondolewa, ina maana Rigathi Gachagua atafanyaje? Na je, tunaweza kuona Kithure Kindiki akiweza kuapishwa siku ya leo?
Bila shaka hii maneno ikiondolewa na koti, tutaona Kindiki akiapishwa, kwa sababu hiyo ndio mwelekeo ile ilikuwa ielekee kabla ya koti kusimamisha hii mambo.
Naam.
Na kwa hivyo hii mambo ya kuwa watu wanatarajia kwamba koti itamrudisha kotini ama haramu ilifanywa, leo tutajua kama haramu ilifanywa, alafu tena tutajua kama koti vile koti itaamua. Lakini mambo ya kusema ati atarudishwa kazini, hiyo mimi sioni ikiwezekana. Labda kitu hata sioni ni aje, kwa sababu huo mswada tuseme ama hiyo kazi ni kazi ya seneti na wamemaliza hiyo kazi. Sasa koti ni kuamua kama kulikuwa na haramu ama hakusikizwa. Na tena niseme hivi, pengine ni vizuri hakusikizwa, kwa sababu bila shaka alihofika na akapelekwa akalazwa hospitalini, lakini mawakili wake walikuwa hapo, wao wenyewe wakajiondoa. Na kuwa kusikizwa, unasikizwa wewe mwenyewe binafsi ama pia wasaidizi wako mawakili, na pia zile makaratasi umejibu nazo zinawezesha seneti ama koti kuendelea na kesi, kwa sababu wewe hauwezi kuja hapo hata usipokuja.
Naam. Na kesi hata usipokuwepo
Lakini sasa ukijiondoa kwa hiyo nafasi ya kusikika, tena huwezi rudi useme sikusikizwa. Kwa hivyo tutaona vile koti itaamua.
itaendelea. Aha. Jarvis, ikiwa mambo yataenda kinyume kidogo, tunaweza kuona koti ikikosa kuondoa yale masharti ambapo alikuwa ametoa awali. Tutatarajia nini kisiasa? Tutatarajia nini kama taifa ikiwa atasema hapa kweli huyo naibu rais aliyeng'atuliwa hakuweza kupewa nafasi ya kusikilizwa? Sasa atasikilizwa wapi? Ikiwa atasema hakusikilizwa swali kuni, ataenda kusikilizwa wapi ama tutafanya nini kama Wakenya?
Unajua kuna matarajio aina mbili.
Naam. Mhm.
La kwanza ni matarajio ya kisiasa, pili ya kisheria.
Aha. Aha.
Kumbuka kuwa iwapo mahakama itaondoa ile amri ya kusitisha kuapishwa kwa naibu wa rais mteule Profesa Kindiki, na kisha aweze kuapishwa rasmi, kesi zingine zile zote ambazo zipo mahakamani zitakuwa zimepita na maji chini ya daraja.
Naam.
Kesi hizo zitakuwa na msingi wowote baadaye, kwa sababu sasa mahakama itakuwa imeamua kwamba ule uamuzi wa seneti na pamoja na wake wa mahakama kwamba mambo yaende mbele.
Mhm. Nikukatize kidogo Javas, tuelekee maeneo ya kotini Milimani ambapo mwanahabari mwenza Brian Moshiri yupo tayari. Mtazamaji wangu ni kwamba hatma ya Gachagua kotini inaenda kujulikana muda si mrefu kuanzia saa 5. Unaona saa 5 imegonga dakika 3 hivi, na miongoni mwa wanahabari wa NTV walipofika hapo ni Brian Moshiri. Tunamsubiri kidogo awe tayari aweze kutupa mwongozo, lakini tunaona kupitia picha hizo, ndo huyo Gen Z mwenyewe amefika. Karibu Brian Moshiri, tueleze ni yapi yanajiri hapo Milimani, tutarejea wepi na muda upi? Tunaona saa 5 imegonga, bila shaka mshike mshike wa kisheria unaenda kuchukua mkondo muda si mrefu. Moshiri.
Shukran sana Lois, kama ulivyosema ama kama Ilivyoandikwa ni kwamba tunakujia moja kwa moja katika ama nje ya makao makuu ya DCI hapa katika barabara kuu ya Kiambu Road. Ni siku ambayo tunatarajia naibu wa rais ambaye alibanduliwa wiki jana, Rigathi Gachagua, ukipenda Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kufika hapa, kujifikisha hapa kwa sababu ya masuala mawili ambayo aliyataja siku ya Jumapili alipokuwa akitoka katika hospitali ya Karen. Inasemekana kwamba ama kulingana na kauli yake ambayo tuliipata Gachagua ni kwamba alisema kwamba katika ama siku ya tarehe 22 Septemba na tarehe 3 Oktoba kulikuwa na yale madhumuni ya kujaribu kukiroga chakula chake katika vikao viwili, kimoja ikiwa katika mkutano wake na wakuu wa Kikuyu ama wale wazee ambao ni viongozi wa kabila la Kikuyu, na pia katika mji wa Kisumu pale ambapo kulikuwa na shughuli rasmi za nchi ambayo alikuwa anahudhuria pamoja na Rais William Ruto. Kwa hivyo baada yake kusema haya, Bwana Marete yule ambaye ni mmoja wa kiongozi hapa katika makao makuu ya DCI alipata kumuita ama kumwandikia barua ambayo ilitokea jana saa 3 usiku kunradhi, ikimtaka Gachagua ambaye alibanduliwa wiki jana kufika hapa katika makao makuu ya DCI kuweza kutoa taarifa ya yale ambayo aliyasema ama yale ambayo aliyaona ama yale ambayo aliyapitia katika siku hizo mbili, tarehe hizo mbili, tarehe 22 Septemba na tarehe 3 Oktoba. Kwa hivyo kwa sasa ndiyo tunaelezwa kwamba Gachagua tayari amefika katika koti kuu Milimani, lakini pia baadaye tunatarajia kwamba atafika hapa kuweza kutoa taarifa kutokana na yale madai ambayo aliyatoa kwamba chakula chake kilikuwa kibaya, kilikuwa kimerogwa kuweza kumuua ama kumuondoa duniani, lakini madai tu ambayo aliyatoa akiwa katika hospitali kuu ya Karen Jumapili. Kwa hivyo Lois, tumekita kambi hapa katika lango kuu la DCI katika barabara kuu ya Kiambu Road. Tunatarajia tu kumpata hapa atakapotoka kotini, afike hapa apate pia kutoa taarifa yake humu ndani. Lois.
Asante sana Brian Muchiri. Bila shaka naibu rais aliyeng'atuliwa ana siku nzima, pengine akimaliza Milimani ataelekea huko DCI. Mtazamaji wangu, tuondoke Nairobi tuelekee kaunti ya Kisumu ambapo mwanahabari mwenza Judith Cherono anasema na Wakenya kutoka kaunti ya Kisumu. Cherono, uwanja ni wako. Je, maoni ya Wakenya kutoka upande huo ni upi? Na wiki hii inawapa msisimuko kama Wakenya wa kisiasa vilevile wa kisheria? Judith.
Asante sana Lois. Ninakujia toka mji wa Kisumu, lakini kwenye mtaa ndogo ya Manyatta, seneti ambayo inajulikana kama Seji ikiongozwa na rais wao. Na sasa hebu tu tusikie maoni yao kuhusu kung'atuliwa kwa Deputy Gachagua, ama ukipenda tunaweza mwita pia naibu rais. Na bila kupoteza wakati, hebu tu tusikie maoni ya mwongozi wa seneti katika mtaa huu ndogo wa Manyatta. Karibu kwenye runinga ya NTV, naomba ujitambulishe kwa majina kamili kisha utupe maoni yako kuhusu kung'atuliwa kwa naibu rais Gachagua.
Basi kwa majina naitwa Sospeter Obungo Wich. Mimi sio kiongozi wa CJ Senate, mimi ni kiongozi ya Kenya Bunge la Wananchi Caucus, kumaanisha kwamba wana bunge la wananchi wote wako chini yangu. Nikiwa hapa siku ya leo, tunaongea kama wakaazi wote wa Kisumu County kwa jumla, na tunasema kwamba kung'atuliwa kwake Rigathi Gachagua ni kitu ambalo sisi pia tuna support kama wananchi wa Kisumu. Sababu gani? Sababu Rigathi Gachagua alikuwa anasema kila wakati, Rigathi Gachagua alikuwa anasema kwamba kila rasilimali zote zipelekwe Mlima Kenya. Hakuwa anazungumza kuhusu Kisumu, kuhusu Migori, kuhusu Homa Bay ama kaunti zingine ambazo zimebaki. Kwa hivyo hiyo ya kwanza tunasema yeye aende nyumbani. La pili, tungependa tumuombe Rigathi Gachagua kwamba ahakikishe ya kwamba ametii sheria za nchi. Constitution is supreme. Tunamuona kila wakati akitupatupa maneno, na tunamwambia sisi kama Wanakenya na Wajaluo kwa jumla, tumechoka na kuuawa. Sisi hatutaki tupigane kama Wanakenya. Tunataka amani, tunataka uchumi uinuliwe, vijana wetu wapate kazi, wamama wapate kazi, walemavu wapate kazi, watu wote wa Kenya waishi katika hali ya utulivu, na tuone vile tunaweza tukaendelea mbele. Nikimalizia, Ningependa kusema hivi, wanabodaboda wanalia sababu hawana kazi nzuri. Fuel imekuja juu, lakini hivi karibuni tunasema ni asante sababu fuel ilipungua kwa shilingi 8, na tunasema izidi kupungua mpaka ifike kiasi ambao wanabodaboda wanaweza kaonelea kwamba wako katika ile nafasi nzuri. Nikimalizia mwisho, ningependa kumwambia Rigathi Gachagua kwamba sisi kama watu wa Kisumu, na hii hatupendezwi hata kamwe, tunamwambia, tulisikia akisema kwamba walikuwa wanataka kumuua hapa Kisumu, na tunampa notice, tunataka ajitokeze nje na atuambie ni hoteli gani yenye walikuwa wanataka kumuua hapa na ni wakina nani walikuwa wanataka kumuua hapa. Nimesema sijasema? Sababu kama watu wa Kisumu tunataka watu wakezaji wote wenye wanatoka nje wakuje Kisumu na waweke rasilimali zao hapa, na Kisumu tumependa watu, kila watu, na Kisumu tuko katika hali ya utulivu. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante. Pia labda tuambie tu leo hii mahakama katika Nairobi na pila Kerugoya wanasikiza hii kung'atuliwa kwa deputy ama ukipenda naibu rais. Naomba utoe maoni yako kuhusu changamoto hilo. Jina?
Kwa majina anaitwa Byron Akelo, mimi ni mkazi wa Kisumu. Mimi niko na ombi special kwa koti. One, we are holding our president at ransom. Suppose kitu ifanyike sahihi na ikuwe ati rais anataka kutoka nje, tunabaki na nani? Hiyo ni kitu moja lazima tujiangalie, tujiambie. Manake Kenya is held at ransom. So I would request the court wafanye kitu as soon as possible, even as early as today. Watupatie mwelekeo, tutafute deputy president such that akuwa akiangalia nyuma ya rais akitoka. Tuwezi kuwa tuko tu hivi elu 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 elu. Sasa hii rais akiitwa nje hawezi toka. So kotini, we trust you, we respect you, and we only know that you're going to be very independent. Give us a way forward, we forward Kithure Kindiki akuwe deputy rais na tusonge mbele. Shida iko wapi?
Asante. Labda pia tusikize tu maoni ya mama hapa ambaye amejitokeza kuzungumza nasi. Naomba jitambulishe kwa majina kisha tuwapatie maoni yako kuhusu hii kung'atuliwa kwa naibu rais. Kwa majina.
Kwa majina naitwa Carol Natino Pio. Chenye naweza sema, naweza mwambia Deputy Rigathi Gachagua asiseme Kisumu alikuwa anataka kuuliwa, aseme mwenye alikuwa anataka kumuua juu alikuwa time yenye alikuwa anataka kuuliwa. Na chenye nataka kusema, asiongee juu ya baba sana, aangalie chenye anaweza sema. Baba sio rika yake. Asanteni.
Asante. Na labda tu tukimalizia hawa wawili, naomba mtoe maoni yenu kuhusu mahakama ya leo.
Ya mahakama leo.
Yes. Jina.
Kwa jina naitwa Bario Tip, mimi ni mkazi hapa Kisumu. Mimi kusema the way deputy president was thrown out was a legal process. So there's no way he can go. So we as Kisumu residents, we are very peaceful. We cannot attack Gachagua. We never attacked the president. We welcomed him. Huh? So you cannot tell us you wanted to kill him. Huh? He should go and write a statement with the police, first of all. Huh? Okay, second, yeah, and apologize to Kisumu residents. Then we thank our Mheshimiwa here. He's with us. He knows all. He will prevent us. Thank you very much.
Mzee mmoja tu ameomba amalizie kwa sekunde 3 tafadhali.
Kwa majina ni Joseph Juma. Mimi naweza sema hivi, kama watu wa Kisumu sote hatuwezi enda kwa parliament sote, ndiposa ile process wale lawmakers walifanya tunakubaliana nayo. Kumng'atua Gachagua, hao ndio wako na sheria, sisi nasi tunaamini. Sasa tunaweza omba mahakama hivi waharakishe, watupatie deputy wa kutufanyia kazi kuanzia leo ama kesho, aanze kazi yake mara moja. Sisi sio wanahisa, hatuwekezi. Tukipewa Kindiki tuko tayari kufanya kazi na yeye.
Kindiki power.
Kindiki.
Asante sana. Hayo tu ni baadhi ya maoni ya wakazi hapa. Tutarudi wakati mwingine na taarifa zaidi kuhusu mjadala huu. Kwako Lois.
Asante sana Judith Cherono kutoka Kisumu. Hapo tayari makofi yameanza. Amenifurahisha yule bwana amesema wasichomee Kisumu picha. Ndio maoni ya Wakenya. Mtazamaji wangu, sasa nikupeleke moja kwa moja katika mahakama ya Milimani ambapo tunaona kesi ya kusikilizwa Kwa naibu wa rais aliyebanduliwa katika bunge Rigathi Gachagua tayari imeanza. Kikuu zaidi hapo, ikiwa mtazamaji wangu, koti itakuwa inatoa mwongozo ikiwa zile hatma za kusimamisha kuapishwa kwa Kithure Kindiki zitaondolewa ama zitaweza kupewa ama kutiwa sahihi na kesi. Hebu sasa tusikilize na tufuate, tunarejea na mengi tu pamoja na wageni wangu hapa studioni.